Basi kama tunavyoona ameingia Dese Mukwala, ameonyesha uwezo wake, lakini nani alimleta refari kutoka nje? Ina maana huu viongozi wa Simba pamoja walipokutana na huyo mtu ambaye amekutana naye wote wajiuzuru. Sisi tunaomba Mangungu ajiuzuru popote alipo, tunamuomba yule kawekwa, kama hajawekwa kwa nini mechi leo imechezeka? Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Simba. Huyo kiongozi ambaye anatuhujumu. Hatulikuwa tuzungumzie haya kwa sababu tulikuwa tuna mechi za kimataifa, tulifocus zaidi kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunaomba viongozi, tunamtaja Mangungu, tunaomba ujiuzuru. Tunajua kwamba wewe umewekwa, haiwezekani tarehe 15 mechi iahirishwe, tarehe 25 umekubali kwamba mechi ifanyeje, ichezwe. Wenzetu wanajiandaa na mechi, nyinyi tayari mnajiandaa na nini? Na vikao vyenu vya chini chini. Kwani
Kinachowauma mashabiki wa Simba ni kukosa ubingwa msimu huu, kombe lolote ama kufungwa na watani zenu.
sisi tumekosa makombe matatu, tumekosa shirikisho, tumekosa NBC, tumekosa CRDB. Hizi ni dharau, halafu tunakuja tunafungwa na Singida. Nani katuhujumu? Isipokuwa viongozi wenyewe wa Simba. Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini.
Lakini wakati mnafungwa na Singida.
Sawa, tumechoka. Kwani wachezaji wako yuko mmoja mmoja? Kikosi kina timu 20 ngapi? 25. Hamna mchezaji anaodai posho. Hayo ni maneno yenu nyinyi waandishi wa habari. Wachezaji wote posho zao wamelipwa. Mbona mseme mishahara, waseme posho? Tunaomba viongozi wa Simba mtuangalie kwa upande mwingine. Sisi mashabiki tunaumia. Watu wametoka mbali, mtu katoka mbali anakuja kuishangilia ni Simba yake.
Waliofanya maamuzi ya kuleta leo timu uwanjani watupishe.
Kwa hiyo tunaomba viongozi wa Simba
Walioleta leo timu uwanjani
Amigo, upande
kokote mlipo.
watupishe.
wangu mimi ni